Sasa ni wakati wa kuangalia vidokezo katika magazeti yaliyotufikia hapa studio. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, kichwa cha habari kinacholibeba gazeti hili, viongozi 36 ushirika wa swekwa ndani, ukurasa namba 2. JPM ahidi uzio uwanja wa ndege Mwanza, ukurasa namba 2. Habari hiyo yapatikana ukurasa huo huo. Pia na habari unasema Lipumba anasema CUF tulifanya makosa kuhususia uchaguzi. Mizigo ya Uganda kupitia Tanzania kuongezeka maradufu, ukurasa namba 3. Habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Mwanza akitokea Uganda alipohudhuria mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi za Jumuiya wa Afrika Mashariki EAC. Lakini kwa ndani kuna habari ambayo inaelezea kifo cha mwandishi wa Habari Leo, mwandishi wa kujitegemea Hassan Simba ambaye amefariki kutokana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili ya leo inasema kifo cha Kwelina cha fukua makaburi, ukurasa namba 3. Madiwani 60 wahama Chadema, habari inabeba gazeti hili kwa leo. Siri ya fichuka kivuli cha Wema cha mng'oa Zari kwa Diamond, habari hizo katika masuala ya burudani. Habari picha inaonyesha baadhi ya wahamiaji haramu 83 ambao ni raia wa Ethiopia wakiwa katika hali mbaya katika kituo cha polisi Iringa mjini baada ya kukamatwa katika wilaya ya Kilolo wakiwa katika fuso wakitoka Dar es Salaam kwenda Afrika Kusini kupitia Malawi, na hapa askari kanzu wakiwa wamembeba mmoja wao akiwa katika hali mbaya. Padri ashauri wanafunzi wanaopata mimba wakamatwe. Ni Mtanzania. Mzalendo wamiliki mali za ushirika waanza kuzitapika, ukurasa namba 2. Ukurasa wa 3 Polepole amshangaa na Sadi kubariki ufisadi. Namba 5 ukurasa polisi Mbeya haina gari la kuongoza misafara ya viongozi. Profesa Lipumba atema cheche kwa Maalim Seif, ukurasa namba 2. JPM agiza uchunguzi ndege zinazobeba samaki, ni ukurasa namba 2. Habari hiyo pia inapatikana katika habari picha. Unaona hapa kuna kamishna wa uhamiaji, utawala wa fedha na utawala na fedha Edward Chogero akisalimiana na wanafunzi wa shule ya Matumaini ya watoto wenye ulemavu Jeshi la Wokovu Kurasini jijini Dar es Salaam. Tugeukie magazeti yanayoandika habari za michezo na burudani. Dimba liko mezani kwangu sasa. Simba yavunja mechi ya Al Masry kivipi? Jipatie nakala yako. Na hapa unavyoona kwa mbele ina leo ni England kuna wakamoto, tunaweza kusema Manchester United watawalika Chelsea pale Old Trafford katika ligi kuu nchini humo, na katika mchezo mwingine itakuwa ni kombe la Carabao, fainali ni kati ya Arsenal na Man City. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa soka wanajua nini ambacho leo kitafanyika. Kwa mbinu hii Yanga washindwa wenyewe kwa Wabotswana, wanasema Sports Leo. Okwi anajiamini kuhusu Waarabu hadi raha, ni balaa ambayo tulishaisema hapa pia kule England hii leo. Magazeti haya mengine kwa habari za michezo na burudani. Habari Leo, Yanga FC kuivaa Majimaji pungufu, Mourinho hana tatizo na Chelsea, BMT yaunda kamati ya muda BFT. Mtanzania wanaandika Yanga Majimaji ni vita, Mavugo Jan wapewa majukumu Simba. Na hapa kuna kibonzo kidogo cha kudata, amekaa amejipumzisha, anasema huyu paka katumwa, katumwa nini? Alafu paka mwenyewe ananusa hapa, ana zile fikra za panya, kumbe ni soksi za mtu hapa zinamvutia, nadhani kuna panya. Mzalendo wanasema nani kulia leo England, Man United na Chelsea, Arsenal na Man City. Naam, Boko aitangazia vita mbao, siondoki Jangwani ng'oo, tunamaliza, anasema Chirwa.